Ahlan wa sahlan, marhaba. Ni matumaini yangu kwamba mwanafunzi, pale ambapo umeketi, una riwaya yako ya Nguu za Jadi ambayo ningependa kuiangazia leo kwa kina. Nguu za Jadi ni riwaya ambayo imeandikwa na mwandishi Clara Momanyi. Nguu za Jadi inatainiwa mwaka huu ambapo inatainiwa mara ya kwanza. Aha. Tunapata kwamba ningependa kuangazia jalada leo, alafu baadaye niangazie ufaafu wa anwani Nguu za Jadi. Mwanafunzi, mimi hapa nina nakala yangu nimeishika mkononi, Nguu za Jadi. Nikiangalia kwenye jalada, tukianza tu pale kwa jalada, tunamwona mwanamme mzee ambaye ameketi kwenye kigoda, ameushikilia mkongojo na bila shaka anatoa wosia fulani kwa kijana ambaye ameketi chini sakafuni, na tunaona pale ambapo ameketi kuna nyasi, alafu mbele kidogo kuna ardhi tambarare ama ardhi kavu samani, alafu baadaye pale mbele kuna miti ambayo inaonekana kwa umbali. Natumai mwanafunzi tuko pamoja, unayaona hayo. Alafu kuna mlima ambao unaonekana kwamba una kilele chake kuna mwanga fulani. Haya yote yapo katika Nguu za Jadi. Nguu za Jadi ni anwani ambayo mwandishi aliiteua kimakusudi tu kwamba izungumzie ujadi ambao ama utamaduni ambao pengine watu wameshikilia. Mwanaume huyu kumpea mawaidha kijana ambaye ameketi pale, ina maana kwamba ndani ya Nguu za Jadi katika riwaya hii utapata kwamba tutakutana na wale ambao wanatoa wosia, kama tutampata Lonare akitoa wosia na vile vile akijaribu kuwazungumzia Waketwa. Ndani hapa tutapata kwamba kuna watu pia ambao wanapitia matatizo hasa hawafiki ama hawafikii yale ambayo wanayahitaji. Kuna giza, ndio maana unaona kwamba wapo katika giza. Ukiangalia tu pale kwenye jalada, wapo katika giza, hadi miti pia inaonekana kwenye giza. Nguu za Jadi, nguu ni kilele cha mlima. Utaona pale katika kilele cha mlima, ukitazama vizuri katika jalada lako langu nalitazama hapa, kuna mwanga, mwanga ambao unaonekana kiumbali. Mara nyingi katika dunia mwanga huashiria amani, matumaini, lakini giza kinaashiria uovu.
Bila shaka. Naam.
Sasa kuna yale maovu ama kuna yale mambo ambayo pengine ni panda shuka tu ambazo zinatokea pale za kuwa ambazo zinawafinyilia hawa watu katika eneo la matango kufika katika kupata yale matumaini.
Naam. Ndio.
Aha. Sasa katika Nguu za Jadi tunapata kwamba mwanaume huyu pengine tukiingia ndani tutapata kwamba pengine ni yule Lonare ambaye ni kiongozi wa Waketwa. Alafu kuna Wakule ambao wanawachukia sana Waketwa, na bila shaka Waketwa wamebaki pale pale tu kwa sababu ya pengine kufinyiliwa na wale Wakule.
Naam.
Wakule wanawafinyilia sana, Wakule hawawahitaji. Ni kama chochote kile ambacho kinatokea kibaya, ni kama wanaona kama Waketwa ndio wamesababisha.
Naam.
Unaona ardhi tambarare hapa, ardhi kavu ambayo tunasema kwamba ardhi hii inaashiria wale wakwasi waliomo katika riwaya hii ambao wanaharibu, wanakata miti, wanachimba madini, na bila shaka tunaambiwa kwamba hata watoto wa Waketwa kuna wakati ambapo wali Weza kutumbukia katika mashimo yale ambayo yalichimbwa na yakaachwa hivyo.
Naam. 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 Naam.
Haya yote yanasababishwa na wakwasi tu ambao wapo na ni wale wa kule.
Aha.
Nguu za Jadi.
Naam.
Nguu za Jadi ni riwaya ambayo imebeba maudhui makuu ambayo ni ya ujadi tu, utamaduni. Utamaduni ambao umewafanya watu kutofikia kila ambacho wanakihitaji. Matumaini ambayo tunayaona mbele, kuna mwanga pale ambao wanajaribu kuufikia, lakini hapa chini kuna matatizo, kuna bado giza ambalo ni ujadi wa watu fulani.
Naam.
Na ndio maana kumbe kuna huu mlima, sio?
Ehe, ndio maana kuna mlima huu mwalimu.
Na ukiangalia kweli, nikisema vile ulianza, niwe mimi ni mmoja wapo.
Ehe.
Wacha nichukue tu ile nafasi ya yule mwanafunzi ambaye pengine hajasoma kitabu hiki.
Ehe.
Niseme kwamba namwangalia huyu jamaa ambaye ana fimbo hapa. Ana fimbo yake hapa ambayo anamzungumzia kijana ambaye ameketi chini kwenye nyasi. Kwanza nyasi inaashiria kwamba kuna uhai fulani,
Uhai fulani.
Naam.
Kuna utulivu. Maanake utapata mara nyingi watu huenda kuketi kwenye nyasi wanapotaka amani fulani, utulivu wa aina fulani. Kuna tambarare, ina maana kwamba kuna matatizo mengi pale. Na kuna mlima mkubwa ambapo tunaona mwanga unatokea kule nyuma.
Yapo mengi. Ehe.
Mhm.
Kumaanisha kwamba ili watu hao waweze kufikia mwanga, lazima wapande huo mlima, wafanye kazi, wajitahidi.
Lazima wapande ule mlima.
Naam.
Kupanda mlima si kitu lele mama.
Si lele mama, bila shaka si rahisi.
Ehe. Si rahisi vile.
Lazima wajitume.
Sasa wajitume kabla wafikie yale matumaini, mwanga ambao unaonekana pale.
Hayo ni matumaini.
Aha.
Ina maana kwamba kuna vizingiti katika jamii hii ambaye inazuia watu wa jamii hii kunufaika, kufurahia maisha ambayo lazima waweze kupigania ili waweze kufika katika ufanisi wao.
Bila shaka mwalimu, na utapata kwamba vile vizingiti ni ule ujadi ama utamaduni, mila na itikadi fulani ambazo unaambia kwamba unastahili kutenda hivi,
Naam. Naam. Okay. Zinawazunguka.
Naam.
ustahili kufanya hivi.
Ndio.
Naam.
Unaona, kwa sababu ya mila hizo zinakufunga mahali pamoja tu, hata ukijaribu kusonga zimekuweka pale tu.
Hauwezi. Na mwalimu, hizi mila, itikadi, una maana kwamba ni sheria ama wale wengine wanaziita kwamba tunaziita zile za kijamii mbalimbali ambazo tunaita miiko pengine.
Ndio maana Miiko tu.
Unamwambia mtu kwamba wewe kijana, katika jamii yetu hatuowi katika jamii hii.
Mhm.
Hey, yapo mambo hayo.
Haustahili, haustahili.
Hustahili kuoa pale, hustahili sijui kupita hapa, sisi watu piti hapa.
Kwamba wanawake hawastahili kula aina fulani ya nyama.
Pale kwa kuku.
Lakini kwa
Yapo.
Kuku ndio mara nyingi huwa inakuwa kuku pale.
Yapo.
nilisikia hadithi nyingine kwamba hapo jadi wanawake hawakuwa wanaruhusiwa kula nyama ya sungura, na kumbe nikakuja kubaini kwamba sungura ni mnyama mdogo.
Naam.
Kwa hivyo wale wanaume walikuwa wanaona hii nyama ni ndogo
Naam.
Nyama ni ndogo na
sana, na
Aha.
tutagawana.
wanapowashirikisha wanawake
Wanawake na watoto hawastahili.
basi itakuwa chache zaidi. Naam.
Sasa swala hili kuu la
Naam.
Ehe.
ujadi linawatatiza sana Waketwa.
Bila shaka.
Mhm.
Waketwa wapo, Wakule wapo,
Naam.
Ndio.
lakini utapata kwamba katika eneo hili la Matango tuambiwa kwamba ni eneo la Matango ambapo Wakule wanaonea sana Waketwa.
Naam.
Mhm. Hivyo kuna jamii mbili.
Kuna jamii mbili katika riwaya hii.
Naam.
Jamii hizi utapata kwamba hazipatani.
Mhm.
Ni watu ambao kuna wale ambao wanajiweka kwamba wao wako katika tabaka la juu na wengine wanajiweka kwamba tabaka la chini.
Mhm.
Wao ni bora zaidi ya wengine.
Wengine wanajiona kwamba wao ni bora, na wale ambao wanajiweka katika tabaka la juu, wale bora sana, ndio wanasababisha hata nchi hii kuonekana tambarare,
Naam.
Mhm.
Ndio.
na unapata kwamba yale matatizo mengi pia yanaletwa na hao hao tu.
Bila shaka.
Aya, sasa hiyo ni jalada
Jalada,
Naam.
na huo ni uchambuzi kuhusiana na jalada la Nguu za Jadi.
Nguu za Jadi.
Bila shaka.
Anwani hii Nguu za Jadi, mwanafunzi sitakuuliza ama mwalimu yote yule hatakuuliza uchambue jalada, lakini ni vizuri sana utambue ni nini ambacho hasa kipo katika riwaya.
Ndio. Jalada ni sura Na huwa inaashiria kilichomo.
Naam.
Basi unapoanza kusoma kitabu sharti uangazie jalada.
Jalada.
Naam.
Tazama kwanza, wengine huwa wanaenda kwenye maduka ya vitabu, unaona mtu anaangalia kwanza jalada, aangalia lina nini.
Naam.
Kwa hivyo jalada huwa la msingi sana, kwamba inazungumza kwa muktasari tu habari
Naam.
Kimuktasari sana.
nzima iliyo katika kitabu hicho.
Iliyo.
Unaona, unaposema kwamba jalada, wanasema kwamba nyumba nzuri si mlango, ingia ndani uweze kupata mazuri.
Utazame.
Je, unasema kwamba tuzingatie jalada, lakini kuna wale ambao wanazingatia jalada, wanaangalia sura.
Naam. Ndio.
That is why they normally say don't judge a book by its cover.
Yeah.
Lakini kuna wale ambao wengi wanaangalia sura, hawajui mtu ndani anakaa vipi.
Ndio.
Sasa hapa ni vyema na stahili mwanafunzi ama yule mwalimu aweze kufafanua kwa undani zaidi, ndipo aweze kufahamu kizuri cha Nguu
Ndio.
Ambacho kipo ndani.
za Jadi.
Jadi.
Kufafanuliwa lazima ifafanuliwe.
Naam.
Ndio maana akiangazia anasema hapa lazima kuna kisa ambacho kinaenda hivi,
Japo kuna kitu fulani.
Naam.
anapata ile ari na motisha ya kusoma kitabu hicho.
Bila shaka. Asante.
Naam.
Haya, anwani Nguu za Jadi.
Naam.
Wewe waifahamu aje anwani Nguu za Jadi? Nguu tumesema kwamba ni kilele hasa cha mlima.
Ndiyo.
Jadi ni nini mwalimu?
Ni zama, kale,
Zama za kale,
Mambo ya kale,
ukale. Naam.
Naam.
zama, kwamba kuanzia kitambo sisi tunaishi hivi.
Ndio. Ndiyo, kwamba tulikuwa tunafikia tunafanya misingi hii na hii, hapa hatukuwa tunaenda, kwamba haya mavazi ya minisketi hayakuwepo,
Hii na hii.
ya
Hayakuwepo.
lakini hizo ndio sasa zilikuwa nguu za jadi, lakini usasa umekuja na mambo yake.
jadi,
Sasa usasa umebadilisha kila kitu.
teknolojia.
Ndiyo.
Hapa katika riwaya hii, tukiangazia riwaya hii sasa, Nguu za Jadi ina maana ya kwamba kuna watu ambao, kuna jamii moja ambayo imeshikilia zile jadi ama ukale fulani kwamba lazima tuufanye hivi, lazima tuufanye hivi, na ukale huo unawapelekea kuumia sana.
Naam. Bila shaka. Ndiyo. Bila shaka.
Hawafikii kila ambacho wanahitaji, hawafikii yale matumaini, ule mwanga hawaufikii.
Ndiyo. Hawafikii ule mwanga,
Ndio maana kuna mlima, giza, alafu
wamegubikwa na giza za nguu za jadi.
Mhm.
giza, alafu bila shaka kuna mlima bado lazima wapande.
Ndiyo. Naam.
Naam.
Ufaafu wa anwani Nguu za Jadi,
Naam.
utaangalia ujadi wote ambao unatokea hapa.
Naam.
Kwanza kabisa, tukianza tu katika sura ya kwanza, utapata kwamba tunamwona anaitwa Mangwasha.
Ndiyo.
Mwanamke huyu anaitwa Mangwasha, anajipata kwenye kanisa.
Mangwasha. Yeah. Ndiyo.
Alifikaje hapo?
Mhm.
Tuambiwa kwamba amefurushwa kwao na wenzake Waketwa.
Mhm.
Mangwasha ambaye ni wa jamii ya Waketwa, wamefurushwa wote, wamechomewa nyumba kwao.
Ndiyo. Ndiyo.
Sasa Mangwasha anajipata katika kanisa, amevunja mlango wa kanisa, ameingia ili ajifiche katika kanisa.
Ndiyo. Mhm. Ndiyo.
Kwa sababu gani? Wale wa kule ambao tunaambiwa kwamba kuanzia kitambo ujadi wao walikuwa hasidi sana, ni watu ambao hawakuwa wanawapenda Waketwa.
Mhm. Naam. Ndiyo.
Sasa wale wa kule ndio waliochoma nyumba zao na kuwafurusha Waketwa makwao. Sasa hivi tunampata Mangwasha yupo wapi? Kanisani, na watoto wake Sayore na Kajewa.
Ndiyo. Kwa sababu ya chuki ya zama za jamii hizi mbili.
Kwa sababu tunaambiwa kwamba kuanzia kitambo Waketwa na Wakule hawakupatana,
Mhm. Kabisa. Walikuwa maji na mafuta.
walizozana hadi pale kwenye malisho.
Naam. Ndiyo.
Tunaambiwa kwamba kwenye malisho ya mifugo, maji, wakienda pale ni ugomvi tupu, hawangepatana hata siku moja.
Mhm. Mhm. Ndiyo.
Sasa ndio maana tunasema kwamba kwa sababu ya ujadi ule kwamba Waketwa na Wakule hawakuweza kupatana kabisa.
Ndiyo. Mhm.
Tunaambiwa kwamba baina ya Wakule kulikuwa na uhasama baina ya Wakule na Waketwa
Waketwa. Naam.
na chemichemi za maji, na tunaambiwa pia malisho ya mifugo walikuwa wanapenda kugombana kuhusiana na swala hilo.
Ndiyo.
Huo tutasema ni ufaafu wa anwani.
Wa anwani.
Anwani nguu za
Mhm.
Hiyo ni ya kwanza mwanafunzi, pale ulipo,
jadi. Naam.
Mhm.
kwamba uhasama baina ya Wakule na Waketwa umekuwepo tangu jadi, au wamezoea tu kwamba Sisi hatuwezi patana, huwezi fanya hivi, huwezi fanya hivi.
Mhm. Na hawa. Ndio.
Aha. Sasa
Na maana zinazidi kuwaathiri, hawawezi ishi kwa amani, hawawezi kushirikiana kuwafikia mafanikio ya kijamii, kuona ule mwanga.
hawashirikiani hadi tunamuona sasa kule kufurushwa kutoka Matango hadi waelekee kule Matuo.
Ndiyo.
Tunaambiwa kwamba hata kule Matuo pale ambapo Waketwa wamekaa wako sasa hivi na Wakule wako pia na Wakule, lakini bado kuna uhasama fulani kwamba kuna wale Waketwa ambao Waketwa wanaishi Ndengoni na Wakule wanaishi Munyuni.
Ndiyo. Ndiyo. Uhasama. Naam.
Unaona kwamba kuna sasa utabaka fulani ambao upo baina yao.
Naam.
Sasa ni kitu ambacho ni cha ujadi kwao kwamba lazima tutue nini?
Naam. Ni kweli. Na ukabila.
Ukabila upo.
Ndiyo.
Ya pili, mwanafunzi, tunamwona Mangwasha akisita kuzungumza kwa swala hili la amani.
Ndiyo.
Kwa sababu gani? Twaambiwa kwamba mwanamke kuanzia kitambo katika jamii hii ya Waketwa, mwanamke hafai kuzungumza mbele ya watu.
Naam. Ketwa. Zungumza mbele ya watu.
Naambiwa kwamba hata sasa hivi katika jamii za sasa utapata kwamba kuna jamii ambazo bado zinashikilia ujadi huu kwamba mwanamke anastahili kula pale jikoni na watoto, hastahili kuketi pale na mwanamume
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Sebuleni.
mezani.
Ndiyo.
Zipo, si ndio?
Zipo.
Ndio, zipo.
Hizo ni mambo ambazo mi naona kwamba yamepitwa na wakati.
Ni ya kale. Ndiyo.
Naam.
Sasa ule ujadi ambao umeshikiliwa hapa na Waketwa kwamba mwanamke sasa mimi nitazungumzaje kuhusu amani?
Kuhusu amani, iwapo wangekuwa wamepewa uhuru, tunapata Mangwasha kule walikohamia, hata angehubiri maana ya umoja.
Angewaambia, anaogopa hata kuenda kusema tu kwamba hawa ndio wametuchomea nyumba zetu, kwa sababu ataanzaje?
Bila shaka, kwa sababu hajapewa uhuru wa kuzungumza.
Ataambiwa kwamba wewe mwanamke utazungumzaje mbele ya wanaume?
Huwezi.
Hata tunamwona Mrima ambaye ni mme wake siku moja akimwambia kwamba wewe mwanamke tu hakuna unastahili kusikiliza bali si kusikilizwa.
Naam. Mwanamke kile unaambiwa.
Waona hayo
Naam.
Hizo ni nguu za jadi.
kwamba ni ufaafu tu wa anwani hii kwamba Mangwasha anasita hata kukuwa na ule kuleta yale mazungumzo ya amani
Naam.
Naam.
baina ya Waketwa na Wakule kwa sababu haruhusiwi.
Haruhusiwi kuzungumza mbele ya watu,
Japo Mangwasha tunaona kwamba ni mtu ambaye amesoma saa amesoma, anafanya kazi kwa ofisi ya Chifu Mshabaha
na tunajua kwamba kazi ya chifu ni kudumisha amani.
kudumisha amani kinaya.
Kwa hivyo unapofanya kazi na chifu, tunatarajia pia wewe uwe mmojawapo ya watu ambao wanashirikiana katika kudumisha amani,
Naam. Amani.
Sasa hajapewa kwa sababu yeye ni mwanamke.
lakini hajapewa yale mamlaka.
Twaona kwamba Mangwasha ni Mketwa, Chifu Mshabaha ni Mkule, vile vile Mtemi Lesulia ni Mkule.
Ndiyo.
Mtemi wa mjua huyo ambaye ana kiongozi wa Wakule sasa.
Naam.
Alafu pande mwingine wa Ketwa tunapata kwamba kuna kiongozi ambaye ni nani?
Ni
Ambaye ni Lonare. Kiongozi wao ni Lonare upande ule wa Waketwa. Sasa tunapata kwamba Mangwasha hapewi nafasi, japo anafanya kazi kwa wale Wakule, anajua siri zao, sababu unafanya kazi kama mhazili kwenye ofisi ya chifu, basi unastahili kujua, wajua kwamba wahazili wanajua kila kitu.
Kila kitu. Manake kukiwa na mipangilio yote watampa hata zile nakala apitie ama achapishe.
Hata yeye ndiye anachapisha.
Basi wakipanga kama walikuwa na mkutano wakasema hiki ndicho tunaenda kuwafanyia wale wa jamii nyingine, anachapisha.
Hey, sasa ni yeye ndiye anachapisha. Sasa hizo zote
Angekuwa na uhuru wa kuwaambia wenzake hiki ndicho kinachopangwa, lakini kwa sababu wamemnyima haki ya kuzungumza,
Waketwa.
Kujieleza.
basi wanaumia.
Sasa unapata kwamba wanasema wanawake hawawezi zungumza, hadi tunaona Mrima ambaye ni mme wake pia anasema kwamba wewe mwanamke unastahili kufanya nini?
Naam.
Kusikiliza,
Kusikiliza sio
Za tu
bali si
kusikilizwa.
kuongea.
kusikilizwa.
Kusikilizwa, naam.
Naam.
Kitu kingine ambacho tunaona ujadi umeshikiliwa hapa katika Nguu za Jadi, tunampata anaitwa japo ni kibaraka sawa, Sagilu ambaye ni Mkule.
Naam.
Sagilu huyu ana tabia za tuseme za kifisi tu, Wajua tabia za kifisi mwalimu?
Naam. Ndio.
Kunyemelea.
Mtu ambaye na pia
Za kunyemelea nyemelea.
Nyemelea nyemelea.
anataka kila kitu pia.
Kabisa.
Anataka kila kitu.
Naam.
Naam.
Sasa ni jamaa ambaye sifa zake ni kidogo zinaenda kando na sifa nzuri. Ni
Naam.
Ndiyo.
mtu ambaye anatenda vitendo tu viovu pekee.
Ndiyo.
Tunamwona akishiriki mapenzi na mke wa mtoto wake. Anajihusisha kimapenzi na Cheia ambaye ni mke wa mtoto wake.
Mke wa mtoto wake. Kinyume na maadili, sio?
Sasa kulingana na ujadi hata sasa Kefas,
Tambiko.
Naam.
yaruhusiwa kweli?
Hairuhusiwi.
Hairuhusiwi.
Hairuhusiwi. Waona kwamba sasa jamaa huyu ambaye ni Sagilu anaamua baada ya kugundua kwamba amezini na baada alikuwa na mke kwake, amezini, anaelekea kwao kitovuni pale alizaliwa afanyiwe tambiko.
Ndio. Ndio. Alikozaliwa. Ndio.
Tambiko hilo ndio ule ujadi ambao unatokea.
Ndio ujadi. Kwamba mtu anapofanya dhambi lazima afanyiwe tambiko, la sivyo hawezi kuhusishwa na wengine, hawezi
Aha.
Huwezi, huwezi.
kutangamana.
Kondoo lazima achinjwe.
Wachinje kondoo,
Lazima
Naam.
sijui wafanye akanyage sijui vitu gani pale.
na kadhalika.
Mambo kama hayo yakakuwepo.
Naam.
Ndio.
Tengeneze vileo pale.
Kwamba sasa ufaafu wa anwani hii nguu za jadi. Ujadi ambao unaonekana kwamba Sagilu anarudi kule afanyiwe tambiko ndiposa arudi.
Atangamane na wengine.
Lakini pale mwisho mwisho tunamuona tu huyu Sagilu akigeuka mwehu, kichaa.
Mwenda wazimu.
Wewe wafikiri pengine ni swala lipi la ujadi huu? Kwamba pengine baada ya kuzini
Yale matambiko.
ndio maana akageuka.
Mwehu.
Hiyo mwanafunzi nitakuacha na taharuki.
Naam.
Uweze kutafakari hayo.
Tafakari hayo. Nyingine katika nguu za jadi tunasema kwamba nguu za jadi anwani hii ni faafu, kwa sababu Mangwasha ameshikilia kwamba kuanzia kitambo hadi aliambiwa na wazazi kwamba hustahili kumtegemea mwanamume, kwa sababu mume huyo akiondoka utaanguka mwanguko wa mende.
Naam. Ndio.
Wewe ushaimwona?
Kwa hivyo kijadi ina maana
Mke pia ajitume.
walikuwa wamehalalisha talaka.
Mwanguka.
Talaka ipo.
Ndio hivyo kwamba mwanaume anaweza kuacha tu wakati wowote.
Kwanza tunamwona Mrima akisema kwamba wewe ni mwanamke tu, mimi ni mwanamume, hata nikioa naweza oa zaidi ya mwanamke moja, mbili, tatu, utafanya nini?
Ndio. Naam. Tatu, shida iko wapi?
Ubabe dume umejaa sana
Nguu za jadi.
katika nguu za jadi.
Naam.
Naam.
Sasa tunaona Mangwasha aliasiwa, aliambiwa na wazazi wake kuanzia kitambo kwamba lazima usimtegemee mwanamume.
Mwanamume
Ndiposa tunamwona Mangwasha anajaribu hadi anaenda kufanya kazi kwa ofisi ya Chifu Mshabaha.
ya chifu. Na ndio maana huo ujadi vile vile zile nguu za jadi najitokeza mumewe anapomjibu, wewe ni mwanamke, tunaweza kuoa mwanamke
Naam.
Na
wa pili, wa tatu, wanne, kwamba
Naam.
kwa sababu tunakubaliwa sisi kama wanaume katika nguu za jadi jamii hiyo,
wana ule uhuru. Ndio.
Naam.
kwamba Mrima anasema kwamba tunakubaliwa, wanaume wanakubaliwa kuoa zaidi ya mwanamke mmoja, ndoa za mitaala
Ndio. Mmoja.
Naam.
Ndio.
zinakubalika.
Ndio.
Huo ni ujadi tu ambao upo katika hapa. Sasa unapata kwamba inawazuia kuwafikia kile ambacho wanakihitaji Waketwa,
Naam.
Ndio.
hawafikii pale wanahitajika.
Naam.
Alafu pia tunaona Mangwasha yule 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 tu.
Naam.
Kwanza Kefas, nilikuwa nikuulize swali kwamba ushawahi ona mende ameanguka?
Uliza. Bila shaka.
Anaangukaje?
Ulala chali.
Oh,
Alafu kusimama?
Kusimama usimamie miguu miwili.
tatizo.
Ama wakati mwingine
Atasimama aje?
Mende.
hawezi akasimama.
Ung'ang'ana.
Akishaanguka amelala chali.
Naam. Lala chali.
Naam.
Mara nyingi wewe hupata ugumu hata kupenduka.
Ndio.
Hawezi. Akishalala amelala
Amelala.
Hiyo ina maana kwamba Mangwasha alikuwa akijua kwamba sistahili kumtegemea mwanamume kwa sababu nikianguka sitaamka tena.
hivyo hivyo. Naam. Naam. Ndio.
Mwanamume yule akiniacha basi mimi kuisha.
Ndio.
Yanakuwa hivyo.
Ndio maana sasa ule ujadi uliopo kwamba anashikilia kwamba lazima niwe na changu. Tunaona kwamba Mangwasha hata baada ya kufutwa kazi katika ofisi ile ya Chifu Mshabaha bado anaelekea wapi?
Chifu. Naam.
Anajaribu Kubambanya bambanya akimu familia yake,
Naam.
Naam.
japo mume wake hayupo, amemtoroka. Ndio maana tunamwona Mangwasha tukianza tu riwaya hii, tunamwona Mangwasha akiwa pale na watoto wawili pekee, Sayore na Kajewa,
Ndiyo. Ndiyo.
Ndio.
Ndiyo.
pale kanisani. Mume wake yuko wapi? Amemtoroka.
Amemtoroka.
Tuelewana? Sasa mwanafunzi, hapo tu ni niseme kwamba ni kisengere nyuma tu, kumbukizi fulani ambayo imeanza nayo katika riwaya hii ya Nguu za Jadi, kwamba tumeanza katikati.
Ameshapata talaka hiyo, eh? Naam. Riwaya hii. Naam.
Mwandishi alikusudia nini kuanza kuandika riwaya hii katikati, kwamba tunampata Mangwasha kanisani, nini kilichompeleka pale?
Naam.
Sasa tunapata kwamba ni zile chuki tu ambazo ziliwafanya Wakule kuwafurusha Waketwa makwao, na wanafurushwa kutoka Matango hadi tunaambiwa kwamba wanaenda Matuo.
Za kikabila. Ndiyo. Ndiyo.
Naam.
Baada ya kufika Matuo, bado wale Wakule wanafuatilia tu. Japo Mangwasha anakuwa na ile anabahatika kupata kazi katika ofisi ya Wakule.
Ndiyo.
Tunajua kwamba Chifu Mshabaha ni Mkule na Wakule hawakuwa wanawaruhusu, lakini Wakule wenyewe wapata kwamba vitu vingi hawavijui.
Ndiyo. Mhm.
Wakimchukua mtu yoyote yule Mkule kutibu, utapata wagonjwa wanakufa.
Ni kweli.
Wakimchukua Mkule kuendesha pengine kipindi fulani, utapata kinaharibika.
Naam.
Lakini haribika.
Naam.
Lakini Waketwa walibarikiwa kwamba wamesoma na wana ujuzi huo, wana tajriba, ndiposa ukapata kwamba wakaenda wakamtafuta Mangwasha akakuja kufanya kazi katika ofisi hiyo.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Ufaafu nyingine wa anwani hii Nguu za Jadi.
Naam.
Ujadi pia unatokea wapi? Tunaambiwa kwamba Mangwasha katika udogo wake alifunzwa kuambaa wivu.
Naam.
Wivu kwamba aliambiwa kwamba na wazazi wake walimwambia kwamba wivu na njaa vinalandana,
Ndiyo.
Ndio.
ni kitu kimoja,
Naam.
Ukiwa mwenye wivu utakuwa na njaa.
vinalandana.
Naam.
Aha.
Naam.
Kwamba ni kitu kimoja tu. Sasa Mangwasha anakuwa akijua kwamba kuanzia kitambo sisi hatustahili kufanya nini? Kuwa wavivu, na hatustahili kuwa na wivu.
Naam.
Huo ni ujadi.
Ndiyo.
Tunamuona Mbungulu. Mbungulu ni mwanamke mmoja ambaye ameshikilia ujadi sana, utamaduni. Mbungulu anaamua kumwambia Mangwasha kwamba Mangwasha, hustahili kumfuata mume wako kwenye starehe.
Mhm. Ndiyo.
Sasa hivi inakubalika katika jamii ya sasa kwamba mwanamke anastahili kumfuata mume wake kwenye starehe?
Mhm. Wapi?
Pengine umeenda kujiburudisha kidogo pale, umeketi na wazee, alafu naona mke wako anakuja anasema kuja nyumbani, eh?
Jamii. Mm.
Muda wa
Mambo yamebadilika.
Muda umekwisha.
Lakini ukiangalia mazingira ya kale na sasa yamebadilika, kwa sababu tunaona wakati yale ambao wanayazungumzia, kuna wale ambao wanaambatana na wachumba wao, mke na mume, wanaenda katika sehemu ya burudani, wanaenda katika sherehe, umeona, wanaambatana, hata wanawaacha watoto nyumbani au wanaenda kujiburudisha.
Ndiyo. Ni kweli.
Lakini wewe, acha mimi nikuulize swali la moja kwa moja tu kwamba pengine umeenda kujiburudisha na wenzako mahali, alafu kigafla tu kisadifa umuone mke wako ndio huyo anakuja mbio kwako kukwambia kwamba ondoka hapa sasa hivi ni saa 1 jioni, unastahili kuwa nyumbani.
Naam. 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 Aha.
Utakubali?
Nitaghadhabika na atakuwa
Bila shaka.
Lakini sasa
ameniharibia starehe ambayo labda nilikuwa nayo.
Na vile vile atakuwa amekudunisha mbele ya wazee wenzako.
Bila shaka.
Sasa ndio maana hapa katika Nguu za Jadi Mbungulu anajaribu kumkumbusha wakati Mangwasha anaona kwamba mme wake ameanza kushiriki ulevi,
Naam.
Ndiyo.
ameanza kushiriki mambo mabaya ya kujihusisha na milungula anayechukua anaenda kushiriki ulevi.
Naam.
Ndiyo.
Anaenda pale Mangwasha anajaribu kumwambia Mbungulu kwamba
Mhm.
niende nimfuate tu kule. Mbungulu anamwambia Mangwasha, kuanzia kitambo sisi jamii ya Waketwa hatustahili kumfuata mme kwenye starehe zake.
Naam. Mume.
Naam.
Mhm.
Pengine Mangwasha angeenda pale, angejaribu kumwokoa mme wake.
Naam.
Ndiposa tunaona Mrima baadaye anakuja kupotelea majani.
Naam.
Ndiyo.
Majani na maana kwamba ni jina la majazi tu.
Naam.
Ndiyo.
Chafu.
Mhm.
Sehemu ambayo natumai unajenga ile taswira,
Jaa ni taka.
Naam.
Naam, kuna taka imerundika kwa wingi.
taka imerundika. Hapo ndio kuna walevi wa kila aina,
Naam.
Naam.
na tunapata kwamba Mrima anaelekea pale na anaenda kutafutwa baadaye.
Naam.
Mhm.
Kwamba jina hilo ukiliangazia kimajazi, kwamba tunajua jaa ni sehemu ambayo taka hutupwa, kila aina ya taka.
Sasa hiyo
Basi maovu yote yanapatikana katika eneo
Bila shaka.
pale
hilo.
Naam.
Naam.
sasa kuna wakati ambapo Mangwasha anamfuata mme wake Mrima
Mmeke. Naam, naam.
Mhm.
hadi kule.
Naam.
Ndiyo.
Baada ya kufika kule anakutana na walevi, anasema kwamba taswira ambayo inajengwa pale kwamba kuna ile sehemu ambayo ni ya walevi tu, taka kila mahali, mikojo ya walevi, wanazungumza mambo ambayo hata hayafai kuzungumzwa.
Mhm. Mbele ya kadamnasi.
Ni taswira ambayo unaijenga, taswira oni mwanafunzi.
Ndiyo.
Naam.
Sasa hapo hapo baada ya Mangwasha kushirikiana na Lonare kwenda kule kumtafuta Mrima baada ya kupotelea ulevini, tuambiwa kwamba Mrima anakataa kwamba hastahili kupelekwa nyumbani akiwa mgonjwa.
Mhm.
Vivyo hivyo tunaambiwa kwamba alipatwa kwa hali mbaya.
Ndiyo.
Naam.
Anakataa kwamba asipelekwe nyumbani kwa sababu mke, kulingana na tamaduni zao, mke hafai kumtunza mme wake akiwa mgonjwa.
Mm. Ndiyo.
Mhm.
Una kwamba anakataa kuelekea nyumbani, anachelewa.
Ujadi huo. Naam.
Anaambiwa kwamba Mangwasha kwa sababu ya kuwa na ile upendo
Naam.
Ndiyo.
anajaribu kumwambia kwamba twende nyumbani mme wangu, angalau ni uoge.
Yeye anaghadhabika, ndiyo.
Anakataa Mrima.
Naam.
Mrima anakataa kwa sababu anasema kwamba sisi kama Waketwa kuanzia jadi
Naam. Mhm.
Mwanamke hastahili kumfata mme.
mwanamke hastahili kututunza.
Naam.
Naam.
Unatunza aje mume wako akiwa mgonjwa?
Mhm. Naam.
Ndiyo.
Sasa hayo ndio mambo ambayo yanawarudisha nyuma Waketwa,
Mhm.
Naam.
hawafikii mwanga huu mwalimu.
Naam.
Na vile tulianza tu pale kwenye jalada,
Naam.
Naam.
utakubaliana nami kwamba sasa unaona mlima na giza
Huo mlima. Ndiyo.
Naam.
na mwanga uko mbali.
Ni zile tamaduni.
Naam.
Ndiyo.
Mtu ambaye pengine angewaweka katika mwanga huu ni Mangwasha tu
Mhm.
Manake mume wake angemsikiliza alipoenda kumchukua, hangepatwa na lile tatizo.
basi Sasa mambo haya yapo, tutapata kwamba tunasema kwamba fasihi ni kioo cha jamii,
Ndiyo.
Naam.
Naam.
na hata sasa hivi katika jamii mambo haya yapo. Kuna wale ambao wameshikilia ujadi kwamba kwa mfano tu pengine mwalimu, ushaiona ujadi wote kule nyumbani?
Kwa wingi upo tena sana.
Kwa mfano unaweza tupa mfano?
Kwa mfano, ninaweza tolea mfano huu kwamba mimi ni mzazi, nimegharamika nikanunua shamba langu, nikapata watoto wangapi?
Naam. Naam.
Watatu, wanne.
Naam.
Wanaghadhabika sana na wanasema lazima tupewe kipande cha ardhi.
Naam.
Ehe.
Tunataka urithi wa baba. Huo ni ujadi.
Japo umewapeleka shule,
Naam, nimewasomesha.
Anajitetea.
mwalimu unajitetea
Naam.
Ah, si neno pia.
Lakini unajua pia ni sawa tu, kwa maana maandiko yanasema vipi mzazi mzuri anapoondoka wacha urithi kwa familia
japo,
Wanao.
yake ama kwa wanawe.
Ndio.
Naam.
Hasa hivi inaruhusiwa jinsi maandiko imesema.
Naam.
lakini mimi
Naam.
Usiwe unamrai babako wewe.
mzazi wa mimi mzazi wa
Mbona si mrai? Unapoangalia ujadi upo kwa wanaume, ujadi upo kwa wanaume, kwa maana wanaume ndio mara nyingi wao hupewa mashamba huenda kule nyumbani.
Naam. Naam.
Naam.
Lakini kwa sasa unapoangalia ngui za jadi, kwa sasa kuna ujinsia sawa.
Naam.
Naam.
Pia kina dada pia wanapewa sehemu ya urithi ya wazazi
Naam.
Naam.
kulingana na katiba ya sasa.
Naam.
Watu wote ni sawa.
Naam.
Naam.
Sasa unapata kwamba hapo tunapata kupata mwangaza
Ndio.
Naam.
siku za usoni kulingana na nguvu za jadi.
Na
Bila shaka.
lakini
nimefurahia vile umeweka yale maandiko kwamba mzazi mzuri huacha urithi kwa wana,
Mzazi mzuri hii kwa wanawe
Ah.
hanyang'anywi. Siku
Naam.
hanyang'anywi.
hizi wanatunyang'anya.
Hata wanauliwa, kuna wale wanauliwa wazazi wao,
Ndio, wananyang'anywa.
wanakorofishana pale kupiga hata wazazi.
sawa mwalimu, inakubalika, inakubalika.
Naam.
Kuna yale ambayo tumeshikilia tu na mambo kama hayo pengine yanatukinza, yanaturudisha nyuma
Rudisha nyuma.
Naam.
kufika pale ambapo tunahitaji, kwa sababu mimi nimekupeleka shuleni usome mwanangu, mbona ukuje
Naam.
Ndio.
tena kuniitisha na kunishikia panga?
Naam.
Tuachane na hilo.
Bila shaka.
Haya, nyingine katika tunaambiwa kwamba Mangwasha alifunzwa kujihadhari na vitu vya kupewa.
Mhm.
Wanawake wangapi sasa hivi ukitembea huku nje Wanapenda vya kupewa sana.
Takribani asilimia 90.
Siwadunishi japo 90. Mwalimu wewe ndio umesema, si mimi.
Si wewe.
Mimi nisipigwe mawe nikitoka pale nje.
Manake wacha nitolee tu mfano. Ukifika nyumbani umeniletea nini?
Songeza microphone mwalimu.
Anapofika nyumbani anaulizwa umeniletea nini?
Naam.
Tayari wanatarajia kupokea.
Aha. Sasa tunaambiwa kwamba Mangwasha yeye kulingana na ujadi wake ama kuanzia pale kitambo, tunaambiwa kwamba yeye alifunzwa ajiadhari na vitu vya kupewa, hadi anafunzwa kwamba
Naam. Naam. Naam.
Mtegemea.
asitumie sifa ambazo Mungu amempa kuwafurahisha wanaume na pia kupata kile ambacho anahitaji.
Naam. Aha. Naam.
Naam.
Sasa yeye ameshikilia hilo kwamba hastahili kupewa chochote na vile vile hastahili kutumia sifa ambazo Mungu amempa kuwafurahisha wanaume na pia kuwastarehesha na vile vile kupata kile ambacho anahitaji.
Naam.
Okay.
Aya, kwingine tena utapata kwamba Mangwasha alionywa dhidi ya kutumia sifa za kike. Tumesema hilo kwamba alipewa pengine na Mungu, alafu yeye anafanya nini?
Naam.
Anataka kuzitumia kupewa.
Anatumia huenda kwa nasa.
Ehe. Hilo hilo tu, pengine tuseme mwandishi Clara Momanyi alijaribu kuonyesha tasfida fulani hapa kwamba mwanamke astahili kupewa sifa ambazo alitunukiwa tu na Mola
Naam. Naam.
pengine kupata kile ambacho anahitaji. Nyingine, Mangwasha alitahadharishwa dhidi ya kumtegemea mume kila wakati, kwamba tumezungumzia hilo.
Naam.
Pia Mangwasha alihusiwa asitumie udanganyifu ili kupata kitu.
Naam. Mhm.
Naam.
Sasa ni kitu ambacho ameshikilia kwamba hastahili kutumia udanganyifu wowote ili apate chochote.
Naam.
Tunampata kwamba Mangwasha sasa anakuwa ni mwanamke ambaye ana sifa zile nzuri katika riwaya hii.
Naam. Naam.
Sasa Mangwasha ndiye tutasema kwamba ni muhusika mkuu katika riwaya kwa sababu ni tunamrejelea kila wakati.
Naam. Naam.
Tunaona pia tumezungumzia swala hilo la Mbungulu kwamba anamwambia Mangwasha kuhusiana na nini? Kwamba asielekee asimfuate mme wake kule starehe, kwenye starehe.
Mmeo kwenye eneo la burudani. Naam.
Waona kwamba hizo pia ni zile tu jadi ama ujadi fulani ambao wakule samani Waketwa wanaofuata.
Ndio.
Naam.
Tuna vyama vya kisiasa.
Naam.
Vyama hivi ni viwili na vyama hivi vimebaguana tangu jadi.
Naam.
Utapata kwamba chama cha Wakule ambacho tunaambiwa kwamba ni chama kipi? Chama cha Waketwa, chama cha ushirikiano.
Naam.
Chama hicho kimesheheni Waketwa pekee. Alafu kuna chama kile cha Wakule ambacho kina Wakule peke yake.
Naam.
Swala hili waona kwamba pia ni nguu za jadi, wameshikilia kwamba sisi tunastahili kuwa kwa chama hiki, sisi tunastahili kuwa kwa chama hiki. Na vile vile katika jamii ya sasa utapata kwamba chama fulani ni cha mahali fulani.
Naam.
Kwa hivyo vyama vinanasibishwa na jamii.
Jamii.
Naam.
Hey, sasa ikawa kwamba kulingana na sisi tunastahili kuwa kwa chama fulani.
Naam.
Nyinyi huku sijui mko chama kipi?
Tuacha haya ya siasa.
Chama chetu. Chama chetu hicho tu.
Hiki tuko chama cha Kiswahili.
Kabisa.
Haya.
Naam.
Shajara.
Kwingine utapata wengine wanasema wewe huku uko chama kipi hasa?
Naam.
Sasa hayo yakawepo, ikawa kwamba ni ujadi tu ambao umekuwepo tangu kitambo kwamba babu zetu walikuwa kwa chama hiki nasi tunastahili kuwa kwa chama hiki.
Mhm. Mhm.
Pia Mrima, tunaona kwamba Mrima anachelewesha kufika nyumbani ama anachelewa kufika nyumbani kwa sababu ya kuambiwa kwamba mwanamume hastahili, akiwa mgonjwa mwanamke hastahili kuonekana pale.
Ndio.
Sasa hilo pia ni ufaafu ule wangu za jadi.
Naam.
Nanzia anapokosa kuzaa, tuambiwa kwamba Nanzia ni mme wake Lesulia, Mtemi Lesulia.
Naam. Naam.
Anapokosa kuzaa, Mtemi anataka kumtaliki.
Mhm.
Ndiposa tunaona Sagilu anaingilia kando na kufanya nini? Na kumchukua ama kuchukua, kutaka kuwa naye kimapenzi.
Naam.
Sasa anashauriwa kwamba amtaliki.
Mhm.
Kwa sababu gani? Hana mtoto.
Kabisa.
Haya. Na mwanafunzi pale nje Leo tumeangazia kuhusu jalada la Nguu za Jadi na vile vile ufaafu wa Nguu za Jadi.
na ufaafu
Naam.
Swali litakuja hivi: eleza ufaafu wa anwani Nguu za Jadi.
Naam. Naam.
Alama 20.
Mwanafunzi. Sasa hivi najua kwamba pale ulipo uko tayari kujibu swali hilo.
Naam. Bila shaka. Asante msikilizaji, umefahamu mengi kuhusiana na yale ambayo tumeangazia papa hapa.